Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Ninashukuru sana kwa sababu ya Mungu amenipa uzima, Mungu amenibariki na ameniokoa na upendo anaonipenda. Yaani siwezi toshanisha na mtu mwingine, maana Mungu upendo ambao ananipenda ni upendo wa milele daima, kwa jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Eunice Mutheu ama Madamu Eunice, na ninafurahia kwa sababu majina yangu yameandikwa katika kitabu cha mbinguni. Ninafurahia kwa sababu ninajua saa hii Mungu akikuja aseme amekujia walio wake, mimi nitakuwa na namba moja kwa jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa kibali chake ambacho amenipatia, na ninashukuru Mungu sana kwa mengi ambaye amepata kunifanyia yeye, maana yeye ni mfalme na atabaki kuitwa mfalme. Amenitetea kwa maadui zangu na amenitetea pande zote. Namshukuru Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Hapa mahali nipo ninafurahia maana kutoka asubuhi mpaka sasa ninasema ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kusoma neno, na kabla tusome neno tuungamanike pamoja tuweze kuomba na Mungu atatubariki kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni ushiaye milele, mfalme wa falme, ninanyenyekea mbele zako Mungu mtakatifu wa takatifu, Baba, na kukushukuru Mungu wa mbinguni. Kutoka asubuhi mpaka sasa, Mungu, tumeona nguvu zako na tumekuwa karibu na uwepo wako Baba, kwa jina lako takatifu Mfalme, umetupa uzima, umetupa kupumua Baba, tunakushukuru sana, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya watu wako hawa ambaye wanaonitazama na watu wako Mfalme ambaye wanayekutumainia na ambaye tena ni watumishi wako. Ninakushukuru sana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ushiaye milele, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Uketie kiti chako cha enzi, kiti chako kitakatifu, kiti chako cha heshima katika jina la Yesu. O Mungu wetu ushiaye milele, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba. Pokea sifa, maana ni wewe tu mfalme wa falme. Ulinde maisha yetu, ulinde nchi yetu. Katika nchi yetu ya Kenya Baba, ulete amani, ulete umoja, ulete maelewano katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa, maana zote ni zako. Kipindi hiki tunaenda kusoma neno, tusaidie kusoma neno hili na Baba wa mbinguni liingie katika masikioni mwetu, katika mioyo yetu Baba, na liweze kutuletea matunda. Mimi nataka ili neno linibariki, maana najua ili neno likinibariki wote ambaye wanaonisikiliza Mungu pia watabarikiwa kwa jina lako takatifu. Baba, pokea sifa, pokea sifa Mfalme, pokea sifa, pokea sifa. Asante, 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 asante Jehova. Asante, asante, asante Mungu mkubwa, Mungu mtakatifu watakatifu. Asante, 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 asante Jehova. Asante, asante, asante Redeemer. Mungu tunakushukuru na kusema amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 watu wangu, ninawapenda sana famili zote, mafrensi wote, Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Nimekusalimia ukiwa mahali popote, salimika, pokea salamu za Madamu Eunice na Mungu atakubariki sana sana sana. Naomba kama umependezwa na video zangu na kuomba subscribe tafadhali, like tafadhali, na kusii tu sana sana subscribe please, please, please subscribe, na ubarikiwe sana unapokusikia na unaponyoosha kidole chako na kufanya hayo. Asante. Nataka twenda tusome katika kitabu cha Isaya 57. Tusome katika kitabu cha Isaya 57 na nitaanza Tutaanza mstari wa 14 katika kitabu cha Isaya 57 mstari wa 14 na 15. Hapo tu na inajua Mungu atatubariki. Nitaanza kusoma. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. Nitarudia. Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, kiondoeni kila kikwazo katika njia ya Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 14, unatueleza kana kwamba Mungu hataki tulete vikwazo katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo ni kama nini? Ndugu yangu mpendwa, Bwana anasema tutengeneze njia zake. Bwana anasema tutengeneze njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema tutengeneze njia zake. Na njia zake, kuna mtu hapa ananiuliza njia zake tutatengeneza kivipi? Njia za Mungu tutatengeneza namna hii. Ukiwa wewe umeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati ambapo vikwazo vinakuja. Vikwazo vivikuje, sisikuje kwako, sikuwe sababu ya kukosa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna mama ambaye ameokoka na wakati ambapo amekuja ameulizana mambo na mume wake, anakasirika, anasema leo hii sitaenda kanisani au leo hii sitaomba. Hiyo ndiyo Mungu anasema tutengeneze njia zetu isiwe kikwazo. Kukosana kwako na mume wako au na familia yako, hilo si sababu ambalo unafaa kumwekea Mungu na kusema leo hii sitaomba, leo hii hata sitaenda kanisani. Hivyo venye nimekosana na mume wangu amenikasirisha sana, sitaenda kanisani. Mungu anasema uko hapo na umeokoka, ndugu yangu mpendwa wa Yesu Kristo, ninakuomba hiyo kikwazo toa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kikwazo itoe mbele za Mungu na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wakati ule umekuja umekosana na mtu na mkaulizana 1 2 3 kama wanadamu, hilo lisiwe sababu la kufanya usi mwabudu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu pandei au kwa siku moja wamemwekea Mungu kumwabudu asubuhi na kumwabudu jioni. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wakati ambapo umekuja umekosana na mtu, hilo jambo limekuwa kikwazo kinzito. Toa hiyo kikwazo ili utengeneze njia ya Mwenyezi Mungu na muweze kupatana na malaika wa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo, kama unajua kuna kikwazo ambapo umemwekea Mwenyezi Mungu, ukasema sitaomba kwa sababu pasta alinikosea, sitaomba kwa sababu pasta ameongea hivi kunihusu, mimi na kuombea Mungu hapo ulipotoa hilo jambo, na Mungu atakubariki. Maana neno lake nasema tengenezeni njia ya Bwana. Bwana anasema tutoe vikwazo ndani ya watu wake. Kiondoeni kila kikwazo katika njia ya watu wangu. Si kila wakati unaweka tu vikwazo vikwazo. Mungu hataki tuweke hizo vikwazo. Mungu anataka tutengeneze njia ili tuweze kupatana na malaika wake kwa jina la Yesu Kristo. Kuna malaika wengi ambaye Mungu Mtakatifu wa takatifu amewekea Wakristo ama wale ambaye wanayetafuta uso wake kwa haki. Maana wakati ambapo tunaomba Mungu atuachangi hivyo, ni lazima Mungu atutumie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukiendelea kusoma pale chini inasema yeye Mungu anaishi milele na ni Mungu anayetukuzwa sana. So mi ninakuomba mahali popote ulipo, tengeneza njia yako na Mungu, toa vikwazo, na njia nyingine ile ambapo utakuja utoe vikwazo kwako. Epukana na grupu ya wamama. Grupu ya wamama ni nini? Epukana na marafiki ambaye hawana faida kwako, marafiki ambaye hawana faida. Mimi nina kufundisha jinsi ambapo utatengeneza njia yako na Mungu. Kuna mtu anaomba ila hajibiwi maombi yake, na hajui ni sababu gani inafanya maombi yake isijibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia, Bwana anasema tutengeneze njia na tutoe vikwazo kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke hapa uende umkalilie eni mchungaji yeyote chini na kumsengenya. Kama unajua pasta fulani basi sio mzuri, ninakuomba piga magoti, nena neno na umwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo inaimbwa kana kwamba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Siku hiyo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia hivyo kwa sababu wakati ambapo tunasema tunahukumu wachungaji, hata sisi ni wenye dhambi, ingawa hatufanyi kama vile wanavyomkosea Mungu, but wewe kuna ile pati ambapo umeenda opposite na Mungu wako ukamuasi, naye pia amemuasi. Kwa hivyo mimi nakuambia kila mtu na mzigo wake. Tengeneza njia yako na Bwana ili uweze kumuona Bwana zaidi zaidi kwa jina lake takatifu. Haleluya. Na ninajua utamuona Mungu sana sana kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi tengeneza njia ya Mungu, Mungu akakuja akakuacha hivyo. Hapana. Tengeneza njia ya Mungu ili Mungu akutumie malaika kuliko shetani kukutumia maadui. Maana anasema itengenezeni. Wewe tengeneza njia ya Bwana ndani yako na Mungu atakubariki. Epukana na marafiki wale ambaye wanaoleta kikwazo kwako, maana wakileta kikwazo kwako watafanya njia yako na Mungu ifungike. Ndoto ulikuwa unaota sitapotea, maono ulikuwa nayo yatapotea, vision ulikuwa nazo sitakufa. Unajua kuna mtu ambaye anaishi tu anaomba, ila maombi yake ishakufa kwa sababu njia zake na Mungu ni chafu, sio njema. Halafu unashindwa hizi njia zimekuwa chafu namna gani? Marafiki unayoshinda na wao, mnaenda mnakaa chini, mnasengenya mwenzenu, mnasengenya jirani, mnamshambulia kwa maovu, kwa mabaya. Sasa hapo ndipo unakuja unakuta njia yako na Mungu imechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema itengenezeni njia ndani ya watu wangu. Pale kanisani, hata kama umeokoka na uko pale kwa kanisa, unakaa chini na mshirika mwenzio, munakaa chini munamsengenya, na ni mshirika mwenzenu jamani, munamsambulia na anakaa na anakaa, ndio maana hata aonekanangi na mchungaji hananga kibali. Wewe tayari unafanya hayo, chafua njia zako. Bwana anasema toeni vikwazo ndani ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unaomba, unashinda kanisani, unaomba Mwenyezi Mungu, unashinda ukiomba ukiomba, hata unashindwa ni kwa nini maombi yangu Mungu hayajibu. Na kuna wakati nilikuwa ninaomba Mungu ananijibu. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na marafiki waovu kwa jina la Yesu.
Unakuja unakuta wewe ni kimbelembele sana na umeokoka. Mimi kuambia kuokoka sijakuambia unyamaze, ila ninakuambia tumia kitu ambacho kinaoitwa hekima na Mungu atakuzidishia neema kwa jina la Yesu Kristo. Natakaje utengeneze njia zako ili naye Mungu akushushie malaika. Bwana Yesu asifiwe. Utengeneze njia zako, Mungu akutumie malaika watakatifu wa watakatifu, ili na wewe upatane na mema, ila sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Si kila wakati ukitembea kisirani ndio hii vita ndio hili, kwa nyumba yako hakuna amani. Wewe unashinda ukikorofana na majirani, kule unakaa, kule unafanyia kazi, wewe ni mkorofi. Mimi ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, Jehova mtakatifu wa takatifu, nyenyekea na Mungu Baba atakubariki. Neno hili ninalolisoma, Mungu angekuwa hataki likufikie wewe, angenipa. Nimemwambia Mungu nipe neno na unipe ufunuo, na ili ufunuo nibarikiwe mimi na wengine pia wakabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba sana mahali ulipo, tengeneza njia zako, malaika wema wakushukie, malaika wa visioni watimize your future. Mungu atimize, Mungu afanye. So tengeneza njia zako, epukana na maovu, epukana na mabaya, tengeneza ulimi wako, wacha kunenea wengine mabaya, wacha kunenea washirika wenzako mabaya. Tuko kanisani, tuko na mchungaji, pasta wetu anatuhubiria, pasta wetu anatuombea, lakini na sisi unapata tunapatana sisi wenyewe washirika tunaanza kukulana wenyewe kwa wenyewe. Ninakuomba kama wewe ni mmoja wao, pandirika ili uweze kumwona Mungu. Hakuna kitu mbaya kama kushinda ukiomba, unaomba, unaomba na hakuna hata njibu. Ombi ambalo uliomba kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huyu, bado unaomba tu na ile jambo ulitaka alijawahi timia. Pandirika ili ukaweze kumwona Mungu. Hata ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe, wacha kiburi, tengeneza njia, tengeneza njia zako na Mwenyezi Mungu ili uweze kumuona zaidi ya vile umeishi ukimuona kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tutengeneze njia zetu, tumuone Mungu, malaika washuke, Mungu ajibu maombi yetu, ndoto zetu zitimie kwa jina la Yesu Kristo. Tutaingia tena katika kitabu ya tutaingia tena katika mstari wa 15. Maana yeye aliye juu aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kusifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia watu ambaye wanaonyenyekea, watu ambaye ni wanyenyekevu, kwa sababu pale mwanzo amesema tutoe kikwazo, tutoe kikwazo. Wacha kama wewe ni mchungaji, ninaongea na wewe, na si ati nimewadharau wachungaji. Mimi ninawaheshimu sana watumishi wa Mungu, maana hata mimi ninajua ni mtumishi wa Mungu. Vile ambapo siwezi taka nidharauiwe, hata mimi siwezi taka wewe udharauiwe na ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuko sana kwako na mke wako kusikufanye wewe usiende kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kukosana kwako na ndugu zako Usiwe sababu la kufanya usiende kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na atutoe vikwazo. Anarudi anasema yeye, maana yeye aliye juu aketie mahali pa juu, mahali pametukuka, ambaye ni Mungu, naye amekaa mahali ambapo pana Roho Takatifu, Roho ambapo ana nguvu na kunyenyekea sana na kuangalia ni watu wangapi, ni Wakristo wagani wanao na roho ya unyenyekevu. Mungu anataka tunyenyekee sana mbele zake ili tuweze kupata neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye ameketi mahali pa juu, mahali ambapo pametukuka, akiangalia ni wapendwa wagani wanaonyenyekea, akiangalia ni wakina nani wanaoanguka miguuni mwake katika unyenyekevu, sio wale watu ambaye walio na kiburi, watu ambaye wanaofanya mambo ili waonekane, watu ambaye wanaoomba sana pale kanisani ili waonekane. Jambo lolote ukilifanya, lifanye kwa sababu ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, hata kama ni kanguo unavaa, vaa ili umpendeze, upendeze moyo wako na umpendeze Mungu muumba aliyokuumba. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema yeye ameketi mahali pa juu, mahali ambapo pametukuka. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipo inuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea ili kusifufua roho za wanyenyekevu. Unasikia, hata Mungu mwenyewe ananyenyekea kwako, ananyenyekea mbele ya kiti chake cha enzi, malaika wake wananyenyekea. Yesu Kristo ambaye alikufa na akafufuka, roho yake akapanda mbinguni, aketie katika mkono wake wa kuume, anasema yeye ananyenyekea pale kwa Baba yake ili kushuka hapa duniani kuja kufufua mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye tunaishi ila tunaishi kama mwili tu, tunaishi kama kivuli, maisha yetu iliuawa. Mungu anasema yeye anakuja kusifufua mioyo yetu. Kuna watu ambaye mioyo yao imetekwa nyara na shetani na wafuasi wake, wanadamu ambaye katika dunia anawatumikisha jinsi ambapo anataka kwa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema yeye ako pale akiwatazama, kuangalia ni wakina nani wako na unyenyekevu, kuangalia ni wakina nani wananyenyekea, ili akuje kufufua maisha yako. Kuna ngari yako iliuawa, Bwana anakuja kufufua. Kuna nyota yako ya ndoa iliuawa, Baba anashuka kuja kufufua. Kuna maisha yako iliuawa, unaishi lakini hata kujenga hujajenga. Ukiangalia ni nini umeweka, hakuna, hata akaunti hauna, yaani hauna chochote, ni wewe tu nafasi ambalo umevaa na kile umetafuta leo. Unasema asanti Mungu kwa sababu umetupa cha kukula. Ni sawa, mwambie Mungu asanti, lakini ninataka ujue kana kwamba Mungu aliumba mwanadamu na akarudi akamkomboa, na anasema mwenyewe tafuteni uso wa Mungu, haya mengine yote yatakuja baadaye. Nami nimekuja kukuambia haya anayesema yatatufuata yatakuja baadaye ni mema ya nchi, na mema ya nchi ni utajiri, sio maskini. Mema ya nchi ni chakula kitamu, chakula kinono, mwili mzuri, mwili ambaye umenona, mwili ambaye uko na yote, uko na afya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwili wa magonjwa, sio mwili wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwili wa kansa.
Kuna mtu ambaye anaishi ila aliuawa kitambo, anaishi tu kama kifuri. Kuna mtu anaishi tu lakini anajionanga akiwa kwa jeneza kila wakati. Pale unaona ukiwa kwa jeneza, wacha nikuambie, ile ni nyota yako, ile ni utajiri wako. Yule ni yule fulani ambaye anafaa kuwa na maendeleo. Kwa hivyo yule amebaki angali uhai, hana maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ninakutabiria kwa jina la Yesu, maisha yako yarudishwe, nyota yako irudishwe, maisha yako yaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atuonee rehema, Mungu atujalie na Mungu atukumbuke. Maisha yetu yaachiliwe kule yalikamatwa kwa jina la Yesu, maana yeye anasema kuifufua mioyo yao waliotubu, kwa sababu wewe ukijingundua uisi huu mbele za Bwana na uanze kutubu, ungundue kosa lako ni gani mbele ya wanadamu na mbele za Mungu. Wakati mwingine tunakuja mbele za Bwana na kutubu, tukimwambia Mungu tumetubu yale tumetenda na yale hatukutenda, tumetubu yale tuliyohukumiwa na wanadamu tumefanya na yale ambaye tuliowekelewa, yote tumetubu. Si ati tunakuanga wanjinga ama tunakuanga hatujifahamu, bali tunakuanga tukitafuta wema wa Mwenyezi Mungu ili uweze kutushukia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali wewe unyenyekee, maana Bwana anasema hapo tayari kufufua mioyo, ila si wote, bali ni wale wanaonyenyekea. Sio mtu ambaye alio na kiburi. Kuna mtu haambiliki kabisa, kuna mtu usiyemwambia kitu, kuna mtu roho yake ni ngumu. Ushaona ukiwekelea kidheri na ukarudi ukaweka maharagwe. Umeweka moto mingi sana, kidheri iendelee kuiva, lakini bado utakuta kuna maharagwe imeiva na utakuta kuna kamoja aka kuiva kabisa, hata unashindwa ukisema, unashindwa ni kwa nini hiyo moto yote nimeweka, yani hiyo moto yote nimeweka, hizo kuni zote nimeharibu, hiyo moto na venye ilikuwa imewaka hapo na venye kulikuwa na joto, akakusikia. Kuna mtu ako hivyo kanisani, mchungaji atashinda akihubiri, atashinda akibariki. Hebu jiulize ni kwa nini kanisani utapata kuna watu ambaye wamebarikiwa na maombi ya mchungaji na kuna wengine ambaye hawakubarikiwa. Kuna mtu ambaye ni mungumu sana sana sana, hata umungonge na njiwe, hata umungonge na nini hawezi akasikia. Mtu kama huyo Mungu hana haja na yeye kabisa. Mtu kama huyo Mungu amemwachia dunia, dunia impe funzo. After kupewa funzo ndio utakimbia mbio kuja kutafuta Mungu ili akusaidie, na hapo ndipo utajua kunyenyekea ni nini. Kwa hivyo Mungu anataka mtu ambaye anaonyenyekea, anaojigundua makosa yake, anaotubu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema hapo tayari kufufua mioyo. Mungu wa mbinguni, ninakuomba, fufua watu ambao mioyo yao imeuawa, fungua watu ambao maisha yao imeuawa, fungua watu ambao hawana mwelekeo, wafungue Mungu wa mbinguni, leta urejesho. Kuna mtu anaishi lakini akili yake ilikamatwa. Kuna mtu anamcontrol, ana control akili yake venye anataka. Na mimi ninakuambia kwa jina la Yesu, watu wote ambaye wametekwa nyara na shetani hapa duniani, wametekwa nyara, wanatumikishwa, akili zao zilikamatwa, huwezi hata fikiria. Wacha umefanya kazi umepata 500, wacha niweke hii 100 ili kesho naweza hata nikajenga. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fikiria jambo kama hilo kwa sababu akili ilikamatwa. Ndivyo maana ulisikia kuna watu waliosema akili ni mali.
Bwana Yesu asifiwe. Akili ni mali, kwa sababu ukiwa na hilo akili kama ijakamatwa, Mungu anakutumia wewe, Mungu anakubariki, Mungu anakutumia wewe, unajipa utajiri, unarudi unapea watu wenu utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ya haki, ila si njia ya giza, si njia za kando kando na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tunyenyekee, Mungu anataka tumwabudu, Mungu anataka tujingundue, Mungu anataka tutubu ili tuweze kurejeshewa kile kilio uwawa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninajua kuna nguvu katika maombi na ninajua kuna nguvu katika neno kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ukiwa mahali popote, ukiwa umelisikia neno hili na limekubariki na kuna mahali ambapo umeguswa, naomba subscribe na ushare kwa jina la Yesu Kristo. Like ukiweza tu kwa upendo wako, kama Mungu amekufunza kunyenyekea na kutenda mema, nitendee mema, usubscribe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naomba Mungu alibariki neno lake na ukiwa mahali popote umelisikia pia, Mungu na akubariki. Anapolibariki neno hili akubariki wewe kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja kwako mara ingine Jehova. Baba, neno lako limenifundisha kutubu Baba, maana umeketi mahali pako pa juu sana, unanitazama, unangoja kuja kufufua baraka zangu ziliouawa, unangoja kuja kufufua muujiza fulani. Baba wa mbinguni, ninaomba kwa sababu ya yeyote yule ambaye anaonitazama, ambaye amenisikiliza Baba, ameungamanika nami katika video hii kutoka mwanzo hadi sasa. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, kuna mtu anaonitazama hapa, maisha yake yaliuawa. Baba, natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Natuma Roho wako atembee, afikie kila mmoja mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo. Natuma urejesho, natuma urejesho kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye ana amani ndani ya mwili wake, anaumwa. Baba, ninatubu kwa sababu yake. Mungu, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho kwa jina la Yesu, ninatangaza urejesho in the name of the Jesus mighty. Baba mtakatifu atakatifu Masia, utukuzwe na uinuliwe na uimidiwe Jehova. Kuna mtu ambaye amengonjeka kanza. Baba, ninatangaza hilo kanza na likauke, liondoke, likauke. Bwana, hata neno lako nasema kana kwamba mbegu ambalo sikulipanda ndani ya mwanadamu ni lazima nitaling'oa na nilipande langu njema. Baba, wewe hukupandia huyu kanza, hukupandia huyu presha, hukupandia huyu ulcers, hukupandia huyu maumivu anayeyasikia. Mbali hizi ni mbegu ambazo mwana shetani alichukua nafasi hili akasipanda ndani ya chumbe chako uliokiumba. Mungu, nimekataa kuja ung'oe Jehova na kuomba mfalme wa falme, njoo ung'oe mbegu hizi ambazo wewe haukusipanda, ambazo ni mbegu za magonjwa. Hukupanda roho ya umasikini, kuja ukaling'oe katika jina la Yesu. Maana neno lako limenifunza kana kwamba ninapoenda mbele zako na kutubu, Baba wa mbinguni utakomboa, utakomboa baraka zangu ziliuawa, utakomboa vipawa zangu ziliuawa, utakomboa Baba, miujiza itachipuka kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, yeyote ule anaonisikiliza, yeyote ule anaonitazama, Baba wa mbinguni, leta urejesho, leta urejesho wa afya, leta urejesho wa pesa, leta urejesho wa utajiri, leta urejesho wa nyota, leta urejesho Baba katika maisha haya kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, leta neema kubwa Mungu wangu, leta neema kubwa my Father, leta neema kubwa Mungu mtakatifu atakatifu, leta neema kubwa mfalme wa falme. Oh Mungu, leta ukombozi, leta ukombozi my Father, leta ukombozi Ndadi, leta ukombozi Jehova. Komboa maisha yetu, komboa mioyo yetu. Kuna watu ambaye wamekamatwa na uchawi Baba, natangaza waachiliwe, natangaza waachiliwe Jehova. Kuna watu wamekamatwa akili zao, hawawezi wakafanikiwa. Mungu, nimeanguka miguuni mwako, natangaza Baba, waachiliwe akili zao, waachiliwe akili zao Jehova, kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa wanakutumikia kwa haki, kuna watu ambaye walikuwa miguuni mwako sana sana, ila akili zao zikashikwa mateka na mchawi, mushirikina, wafuasi wa ibilisi, wafuasi wa shetani. Baba, ninakuita, leta urejesho, leta urejesho Baba, watu hao waachiliwe, wajielewe, waachiliwe, wajielewe, wakutumikie Baba, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, uishiaye milele, utukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe. Huyu anaonitazama Jehova akiwa ndani ya hili nyumba yake, Mungu akiwa hapa alipo, Mungu wa mbinguni uishiaye milele, Baba namtakasa katika anga, natakasa anga yake, natakasa anga yake, ninaondoa vita, ninaondoa vita Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, leta amani, leta urejesho, leta umoja kwa jina la Yesu. Kuna familia ambao haina amani, Mungu leta amani, leta umoja, leta amani, leta umoja Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ishiaye milele, hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa, maana zote ni zako, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ishiaye milele Jehova, ninakushukuru kwa sababu ya kusikiliza maombi yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya kusikiliza mahitaji yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya kuangalia kile ambacho kinatusumbua. Baba ukatufungua, Baba ukaturejesha katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, wengine tunakaa lakini tuliuawa kitambo. Fufua mioyo yetu Bwana, jinsi ambapo umenena katika hiki kitabu Baba, fufua mioyo yetu Baba, fufua mioyo yetu ipate kufanikiwa, fufua mioyo yetu ipate amani, fufua mioyo yetu tupate kushinda, fufua mioyo yetu tujifahamu, fufua mioyo yetu ikutukuze Baba wa mbinguni uishiaye milele, mtakatifu wa takatifu. Thank you God, thank you Jehovah. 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 Hakuna kama wewe Bwana. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Bwana. Jioni hii ya leo Jehova, kuja ufanye jambo ndani ya huyu mzee, kuja ufanye jambo ndani ya huyu mama, kuja katika hili nyumba Bwana, kuja katika hili nyumba Bwana, kuja katika hili nyumba Bwana, katika jina la Yesu. O Mungu wa mbinguni, watu waliong'anyang'wa baraka katika mikono yao Baba, nimetangaza urejesho, nimetangaza urejesho. Watu ambaye waliong'anyang'wa baraka, watu ambaye waliong'anyang'wa maendeleo, watu ambaye waliong'anyang'wa pesa, Baba, natangaza urejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, Baba, natangaza urejesho. Mungu wa mbinguni, nimeinua imani ya hawa wote Baba, nimeinua imani ya watu wako Mungu wa mbinguni, na nena urejesho, na nena urejesho, natabiri urejesho, natabiri urejesho, natabiri urejesho, natabiri urejesho kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, ninakushukuru Bwana, ninasema ni asante Bwana, ninasema ni asante Bwana, ninasema ni asante Jehova, ninasema ni asante Masia, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Urejesho, urejesho, mahali popote ulipo, pokea hiyo roho ya urejesho, pokea hiyo roho ya urejesho katika jina la Yesu. Mungu arejeshe mafanikio yako, Mungu arejeshe mafanikio yako, Mungu apigane na wote wanaopigana na wewe, Mungu apenye katika anga yako, utendewe na mema kwa jina la Yesu. Mambaya ya kutoroke, mambaya ya kukimbie wewe, upatane na mema, upatane na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru Mungu, umeangalia kilio cha watu wako, umeangalia kilio cha wanaye kuamini Baba, na ukatenda kwa jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you Jehovah. Amen. Umbarikiwe sana, umbarikiwe sana. Mungu akutumie malaika katika njia zako. Baba akufanyie wema ili uweze kumjua yeye ni Mungu kwa jina la Yesu. Naomba Mungu wangu akubariki na Mungu akufanyie jambo kwa jina la Yesu Kristo.